Wakazi wa Tabora wanaomfahamu Bahati Iddi Nzimano mwenye umri wa miaka 45 humuelezea kama mfano wa uvumilivu na uthubutu wa kuishi maisha kwa masharti yake mwenyewe. Bahati, mkazi wa nyumba namba 14, barabara Lumumba, eneo la Gongoni karibu na Chuo Kikuu cha SAUT, anaishi na mama yake mwenye umri wa miaka 75 anayehitaji uangalizi wa karibu kutokana na uzee.
Mimi nilisikitika nikaambia la, ndio maana nilikuwa naona kama tumboni mna dudu. Sasa kumbe mtoto wangu hana mikono. Basi nimepokea, maana siwezi kukuchukia kwamba kwa nini nimechukua mtoto wa hivi. Hamna, nilifurahi tu, ndio maana nikamlea mpaka akawa hivyo. Nilifurahi sana. Sikuwa hata na matatizo mabaya ya kusema nimfanyie vibaya mwanangu, hapana.
Bahati alizaliwa bila mikono na hutumia miguu yake kufanya shughuli zote za kila siku. Kwa ustadi wa hali ya juu, Bahati humimina chai, kuandika, kupika na kufanya usafi kwa kutumia vidole vya miguu. Anasema hajawahi kuiacha hali yake iwe kikwazo cha kuendelea kuishi maisha ya kawaida.
Namshukuru Mungu amenijalia, yani kila kitu nafanya mimi mwenyewe kwa kutumia vidole vya mguu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yaani maisha yangu, yaani Mungu namshukuru sana kwa kunisaidia. Yaani mimi sio ombaomba, nategemea kuwezeshwa ili nikishawezeshwa niweze kumsaidia mama yangu mzazi.
Mhm.
Maana hapa nilipo nakaa na mama yangu mzazi.
Mhm. Mhm.
Kila jambo ambalo wengi hulifanya kwa mikono, kama vile kupika, kumimina chai, kuandika, kufua nguo na kufanya usafi, yeye hufanya kwa kutumia vidole vya miguu yake, vikiongozwa na nia isiyokubali kushindwa. Umaarufu wake ulianza mwaka 1995 alipokuwa mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Mihayo. Wakati huo marehemu Jonas Morris, mpiga picha wa Daily News, alimwona akiandika daftari kwa kutumia mguu na kumpiga picha iliyopamba ukurasa wa mbele wa gazeti hilo. Baadaye mhariri wa habari wa Daily News wa wakati huo, Wenceslaus Mushi, alimtuma mwandishi na mpiga picha mwingine Muhidini Isa Michuzi kuripoti simulizi yake kwa kina. Habari hiyo ilisambaa kwenye vyombo mbalimbali vya habari likiwemo gazeti la Uwazi na kugusa mioyo ya Watanzania wengi. Kutokana na makala hiyo, Daily News ilianzisha mradi maalum wa kumsaidia Bahati akamilishe masomo, apate makazi na mtaji wa biashara. Bahati alifanikiwa kuhitimu shule na kupewa nyumba anayoishi nayo mpaka hivi sasa na kuanza kuuza karanga za kuchemsha na kukaanga. Hali hiyo imemwezesha kumtunza mama yake kwa muda wote, jambo lililowashangaza baadhi ya watu wanaoamini kulea ni jukumu la upande mmoja pekee. Licha ya kufanikisha mambo mengi, Bahati anakiri kuwa anahitaji chanzo cha kipato cha uhakika. Ana mpango wa kuanzisha biashara ya bajaji zitakazoendeshwa na madereva waaminifu ili kumletea kipato cha kila mwezi.
Yaani mimi nafikiria niweze kupata biashara ya pikipiki pamoja na bajaji,
Mhm.
ndio inaweza kunisaidia kwa inaniingizia kipato ili kuweza kukidhi mahitaji niliyonayo.
Siombi msaada wa chakula au fedha za matumizi. Nataka biashara ya kudumu itakayoniwezesha kuishi mimi na mama yangu bila wasiwasi, anasema. Mbali na biashara, Bahati ana ndoto ya kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, kumshukuru kwa kumvutia kwa uongozi wake. Yeye ni kama mimi, anasema Bahati.
Ninapenda sana, yaani ndoto yangu ningeweza kuonana na mama, yaani kama ningejaliwa ningeweza kuonana na Mama Samia, ili ningeweza kumwelezea, nikaweza kumwambia yale ninayo, yaani ndoto zangu ninazozihitaji katika maisha yangu kwa baadaye, aweze kunisaidia nipate bajaji za kuweza kunisaidia katika maisha yangu, ili niweze kujisaidia mimi mwenyewe.
Ndiyo. Mhm. Mhm. Kwani sasa hivi unafanya biashara gani?
Sasa hivi biashara ninazozifanya za karanga, natembeza nauza karanga kila mahali, lakini sasa Nikifikiria yani ninapoendelea kukua zaidi, yani hizo biashara itakuwa sio rahisi tena kuwa natembeza tembeza, yani umri unapoendelea kuendelea mbele siwezi tena kutembeza hizo biashara, lakini kama nitakapokuwa nimepata kibali cha kuweza kuonana na mama, ndio nitamueleza ndoto yangu ya maisha ili aweze kunisaidia angalau tupate hata bajaji mbili tatu hivi ili niweze kujikwamua katika mahitaji haya nilionayo.
Wakati alipoanza kazi ngumu ya kuongoza taifa, watu walimtilia shaka sana, kama walivyonitilia mimi nilipozaliwa bila mikono. Walidhani hatoweza kuimudu nafasi hiyo ya juu, na sasa tuko hapa. Nilipokuwa nikikua, hakuna aliyeamini nitaishi. Walijiuliza nitaishi vipi bila mikono? Lakini wote tumewadhibitishia kuwa walikosea. Kwa sasa Bahati anaendelea na maisha ya kila siku mjini Tabora, huku akishikilia matumaini ya kutimiza ndoto zake, kumiliki bajaji tatu na kukutana na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ana kwa ana. Bila shaka ujumbe huu utamfikia rais na kutimiza ndoto ya mwanamama huyu jasiri. Bahati anasema anataka kumpa rais salamu za heri katika uchaguzi mkuu ujao na kumwambia kwamba nguvu za Mwenyezi Mungu na juhudi binafsi zinaweza kumpa mtu nafasi ya kuongoza kwa heshima, hata kama anatoka sehemu ambayo wengi hawakuitarajia. Bahati anapatikana kwa namba za simu 07 88 95 52 66. Hii ni Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.